Sit there.
Naamini kabisa kila aliyekuja hapa
I believe everyone who has come here,
una muujiza wake na baraka zake,
you have your own miracle, your own blessings.
na utakwenda kupokea katika jina la Yesu.
And you are going to receive in the name of Jesus.
Usiogope wewe ambaye umekuja mahali hapa, shetani amekuonea, shetani amekufunga, amekuwekea magonjwa mwaka 2023.
Fear not you. You have come here. The devil has humiliated you. The devil has, he has put unto you many sicknesses.
Na jambo moja nataka nikwambie usiku wa leo, kuingia kwenye mkesha mahali hapa, hautaenda 2024 na magonjwa hayo.
I have only thing I want to tell you. This night to enter this overnight. You will not go to the 224 with the same sickness.
Sijui kama kuna watu wananielewa.
Is anyone who understands me?
Sijui kama kuna watu wananielewa.
Anyone understands me, please?
Nataka uinue imani yako sasa, uamini uwezo wa Mungu ambao umekufikisha siku ya leo, majira haya, dakika chache zilizosalia, wewe kwenda mwaka 2024.
I want you to lift your faith. Believe of the power of God that has enabled to reach us today. And this time, only few minutes remaining, enter to the year 24.
Ninataka nikuhakikishie hautaingia 2024 ukiwa ni mdhaifu wa afya.
I want to assure you, you shall not enter 24 while you are weak in the health.
Uliosema ameni ikawe kwako. Kwa na maombi ya siku 5
When we have prayers of five days, when we are here praying to God, so that He shall clear the way.
mahali hapa tukimwomba Mungu asafishe njia, atengeneze njia, ang'oe kila mabonde, ili tutakapotembea mwaka 2024 kusiwepo na mabonde yoyote, kusiwepo na migiri wala misumari inayoweza kutuzuia tusipenye.
He should clear the way. Every kind of valley. To remove every valley. When you go through 24, it will not be any valley, any valley that will prevent us not to penetrate. As slogan says, the year 2024 is the year of increasing.
Mwaka 2024 ni mwaka wa maongezeko. Sema mwaka wa maongezeko.
They just say the year of increasing.
Sema tena mwaka wa maongezeko.
Year of increasing. Big hands of God.
Lakini tukasema tena mwaka wa 2024 ni mwaka wa kuzidishwa.
And we said also, the year 24 is the year of increasing.
Ni mwaka wa sura ya 28 mstari wa 3.
Ndiyo. Mstari wa 3
Sura ya 28 mstari wa 3.
Genesis 28 verse 3.
Kama umefika sukuma katika jina la Yesu.
inasema, na Mungu Mwenyezi akubariki,
Ndio. Anasema na Mungu Mwenyezi akubariki.
And the mighty God bless you,
akuzidishe na kukuongeza,
Akuzidishe
should increase you
na kukuongeza.
and bless you more and more.
Hebu sema na kuniongeza.
na kuniongeza,
Just say, increase me.
Sema tena anizidishe
He should increase
anizidishe
na kuniongeza.
me and add more.
na kuniongeza.
Haya mambo tunayazungumza sio kikawaida, ila wewe ukiyachukulia kikawaida yatabaki kwako kikawaida, ila wanayeyachukulia katika imani, haya tunayoyasema yanakwenda kutokea kwao katika jina la Yesu.
These things we say, they are not normal. If you just take them normal, they just remain normal. But who takes them by faith? Those these what we speak, they are going to happen to them in the name of Jesus.
Tatizo la watu wengi tulio nao, imani zao shetani ameziba.
And the problem of many people we have, their faith, Satan has stolen them.
Akiambiwa ni mwaka wa kuzidishwa, akiambiwa ni mwaka wa kuongezwa, aamini ya kwamba ataongezeka kwa sababu ya maisha aliyoishi 2023.
Then they tell him the year of increasing. When they tell him the year of being added, he doesn't believe that it shall be added. Because of the year, the life he lived the year 20.
Lakini nataka nikuambie, neno la Bwana likija kwako, Bwana akiliruhusu lisikie masikioni mwako, kinachotakiwa wewe ni kutengeneza imani.
But I want to tell you, the word of God when it comes to you, when the Lord allows to reach your ear, what is needed to you is to prepare your faith.
Unapotengeneza imani ndani ya neno,
When you prepare faith by the word,
inaamsha miujiza maishani mwako, inasababisha Mungu aanze kutenda kwa sababu ameiona imani yako.
it uplifts the miracles into your life. It causes God start God have seen your faith.
Wewe uliyekuja hapa, ninakuombea, hata kama imani yako ilishuka, Bwana aiongeze leo ili uweze kupokea yanayosema katika jina la Yesu Kristo.
That you was come and pray for you. If your faith God that you should receive what I'm talking to you in the name of Jesus.
Pasipo imani mwanadamu hawezi kupokea.
Without faith, the human being cannot receive.
Pasipo imani mwanadamu hawezi kumpendeza Mungu.
Without faith, the human being cannot please God.
Na ili neno la Mungu litende kazi kwako, lazima uliambatanishe neno la Mungu lishikane na imani, likamatane na imani.
In order the word of God to work on you, you must you should join in the word of God.
Mungu aliyetuumba anasema atakubariki, lakini haitoshi tu kukubariki, anasema atakuongeza.
God was created us. He said, he will bless you. But it's not enough to bless you. He shall increase you.
Haitoshi tu kukuongeza, anasema atakuzidisha sana.
It does not enough to increase. He said, the devil knows.
Shetani anajua Mungu alishatamka,
God That blessing is a part of our life.
Kuongezwa kila siku ni sehemu ya maisha yetu.
Every day is a part of our life.
Kuzidishwa kila siku ni sehemu ya maisha yetu.
Increasing up is a part of our life.
Kristo aliyeokoka, aliyempa Yesu maisha yake, akashikamana na Yesu sawasawa, kuzidishwa ni haki yake, kuongezwa ni haki yake.
And a born again Christian who has given Christ his life and is holding with Christ properly. To be increased is his right. To be multiplied is his
Amen.
Hatutaki tukuone unasema umeokoka, lakini kila mwaka uko vile vile, hakuna maongezeko, hakuna kuzidishwa.
right. We don't want to see you. You say you are born again, but every year you are just at the same level. There's no multiplication of Christians. There's no increasing.
Nimekuja kuikamata hiyo roho inayokuzuia usizidishwe, leo ikuachie kwa jina la Yesu.
Release you in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Sijui kama kuna watu wako hapa,
Hallelujah.
Anyone is here,
wengine wanasumbuliwa na roho za mizimu,
are being tortured by the spirit of family, family spirits of their home,
mizimu ya nyumbani kwao. Nasema hakuna hata mmoja atakayefanikiwa kuongezeka.
and no one, they say no one will be unable to be increased.
Umekaa single kama mlima Kilimanjaro,
You are just single like Mount Kilimanjaro.
wakati Mungu alisema si vema mtu huyu akae peke yake.
Why God said, it's not good for this man to be alone.
Anayekaa peke yake ni mlima Kilimanjaro peke yake, lakini sio mwanadamu.
Anyone stays alone is the Mount Kilimanjaro, not a human being.
Kuna roho imekuzuia ili usiongezeke, utampata wa kufanana na wewe.
And the spirit that prevents that you not be increased, so that you get to someone is familiar to like you.
Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Anyone understands me, please?
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Anyone understands me, please?
Mtu yoyote ambaye anakaa peke yake au anaishi peke yake, kwanza utamkuta na mawazo mengi, msongo wa mawazo, msongo wa mawazo, kwa sababu mwanadamu anapoweka vitu moyoni lazima awe na mtu anayeweza kumwelezea.
Anyone who is alone, who lives alone, you find him with a lot of thinking. A lot of thinking. He's a lot of thinking. Because a human being, when he keeps in his heart, he must have someone to tell him.
Usipokuwa na mtu ambaye unaweza kumwelezea,
You should have someone to tell you.
moyo utavimba, mwisho wa siku utapasuka.
The heart will get swallowed and then it will get dark.
Na ndio maana Adamu alipokuwa yuko peke yake, Mungu alipomtazama akamwonea huruma Adamu, akasema si vema mtu huyu akae peke yake, akamzidisha, akamweka Hawa akawa pamoja naye.
And when Adam when God looked at him, he felt pity of him. And he said, it was not good. This man should stay alone. He should increase. Oh,
Lazima na wewe uzidishwe.
and you
Mwaka huu nakemea roho ya ubachela, nakemea roho ya kukaa peke yako.
see
Yeyote aliyekushikilia usizidishwe, ninamfeka katika jina la Yesu.
anyone has prevented you. I rebuke in the name of Jesus Christ.
Ninatabiri ndoa mwaka 2024, ndoa zionekane.
I prophesy wedding in the
Nasema yeyote uliyekuja, unaweza kuona historia hii ambayo tunaisoma kwenye kitabu cha Kutoka, historia ya wana wa Israeli pamoja na Wamisri.
year. Can you see this history? Which we read in the book of Exodus, in the story of Israel and the Egyptian, those sons of Israel,
Hawa wana wa Israeli walikuwa wakitumikishwa Misri, lakini unaona vita yao kubwa na mfalme, walikuwa hawatakiwi waongezeke, walikuwa hawatakiwi wazidi kwenye nchi ya Misri.
and they were being tortured as a slave. And their great war with the king, they were not allowed to they were not allowed to be increased.
Na mfalme akatoa sauti, akawaita wakunga au akawaita wale kina mama wazalishaji, au tuseme leo manesi.
And the king gave the voice, and he told those who were, and he told those who were taking care of says,
Wakati mfalme amewapa wale wakina mama sheria hiyo
when the king gave those nurses this law or
au amri hiyo ya kuwazuia wale kina mama wasiendelee kuzaliana,
to prevent those women that they should not continue to increase.
na akawaambia wale kina mama wazalishaji ya kwamba yeyote atakayezaa Mwisraeli,
And he told those nurses, anyone Israelite will
basi mtoto huyo atauawa.
give birth to the baby, that baby will be killed.
Na wakati wa kina mama wa Israeli wanafikia wakati wa kubeba mimba, wanapokuwa na watoto wao, wanapokaribia kujifungua, kabla wale wazalishaji hawajafika, wakina mama wa Kiebrania au wakina mama wa Israeli walikuwa wanajifungua wenyewe pasipo kutegemea wakunga.
They were and those Israelites, when they become pregnant and they have their children, when they're about to give birth, before the nurses come, they heal this woman, or the Israelite woman, come birth alone, without depending on the nurses.
Hiyo ilikuwa ni tofauti
It was different
kati ya wamama wa Kiebrania na wamama wa Kimisri.
between the women of Hebrews and the women of Egyptians.
Mfalme alichoshangaa, alishangaa hawa watu wanaendelea kuongezeka.
And the king was surprised. Why are these
Alishangaa hawa Waebrania wanaendelea kuzidi.
continue to, how are they
Akawafuata hawa kina mama wazalishaji, akawaambia, mbona hawa watu wanaendelea kuongezeka?
When those nurses, Why these people continue to increase?
Mbona hawa watu wanaendelea kuzidi?
Why are these women?
Ni nini kimetokea? Na nimewapa sheria, kwa nini mmeshindwa kuwazuia wakina mama wasiongezeke?
What has happened? And I gave you. Why have you failed to prevent them?
Mwanamke mmoja akainuka akamwambia mfalme,
Woman
Yes.
stood and told you,
uishi milele mfalme.
live forever.
Ndio.
Wakati ule hao wakina mama wa Kiebrania wanapokaribia kujifungua,
When these Hebrews, they are about to give birth,
Yes.
kabla sisi hatujawafikia, tunakuta wameshapushi mtoto
before we reach them,
Ndio.
we find out already given birth.
na wameshazaa. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa.
Anyone
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa.
understands me? Is anyone understands me here?
Amina, amina, amina.
Nataka niseme na mtu mmoja hapa,
I want to say to someone,
Ndio.
haijalishi kuna maneno yalisema juu yako
it doesn't
Ndio.
ya kwamba hautakaa uongezeke,
matter there was a word
Ndio.
ya kwamba hautakaa uzidi, ya
Ndio.
that you will not increase.
kwamba hautakaa ufanikiwe.
You are not going to be
Yeah.
Nimekuja kukuambia
successful. I come to tell
Ndio.
kama Bwana asemavyo,
you.
Yes.
huu ni mwaka wako wa kuongezwa na kuzidishwa katika jina la Yesu.
Here,
Amen.
in the name of Jesus,
Kwa sababu kuongezwa na kuzidishwa kwa watu wa Mungu ni
came to
Ndio.
neno lililotoka kwa Mungu mwenyewe.
see, multiplication of the people of God is a word from God.
Amen.
Gusa watu watatu, mwambie, mwambie unakwenda kuongezeka, mwambie unakwenda kuongezeka, mwambie unakwenda kuongezeka
Increase and multiply. You are going to be multiplied. You are going to be increased. You are going to be increased.
Unakwenda kuongezeka.
Multiply in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu. Hebu sema Yesu uko hapa,
Yesu uko hapa.
Just say, Jesus, you are here.
ninajua siku ya leo ni
Ninajua siku ya leo
You know today, the
siku yangu ya maongezeko
ni siku yangu ya
day of increasing,
na kuzidishwa sana
maongezeko na kuzidishwa sana
to be multiplied alone
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
in the name of Jesus Christ.
Pigie Bwana makofi mengi.
Give the Lord a big.
Haleluya.